Kansa ya koo haitokei tu ghafla. Kuna baadhi ya tabia ambazo unazifanya kila siku ndizo ambazo zinaweza kupelekea kupata kansa ya koo. Moja ya tabia ni uvutaji wa sigara mara kwa mara. Hii inaweza kuathiri kabisa hali yako ya koo na kupelekea kupata changamoto ya kansa ya koo. Lakini sababu ya pili ni unywaji wa pombe kupita kiasi. Kuna watu wanakunywa pombe kana kwamba hana kinywaji kingine chochote anaweza kukitumia. Hebu acha kutumia pombe kwa kiwango kikubwa sana cha kupitiliza, unatengeneza changamoto ambayo itakuja kusumbua baadaye. Lakini pia kuna kunywa vitu soda baridi, yani baridi kabisa. Kuna watu wanakunywa soda sana na alafu ni ile ya baridi, huwa inaenda pia kudisturb na kuleta shida kwenye koo lako. Lakini pia kuna maambukizi ya HPV, yani Human Papilloma Virus. HPV hawa ni virus ambao wanaenda kushambulia kwenye koo la chakula, hasa wale ambao wanafanya oral sex, yani kufanya mapenzi ya mdomo. Sasa unapokuwa unafanya vile, kuna mtu mwingine tayari ana virus ambao wapo ukeni au wapo kwenye uume, kwa hiyo unawachukua na kuweka mdomoni. Kumbuka wanakutana na bakteria wale wengine waliopo mdomoni na kutengeneza bomu ambalo litakuja kukulipukia hapo baadaye. Lakini pia kuna changamoto nyingine ni acid reflux. Acid reflux hii ni acid ambayo inatoka tumboni inapanda mpaka kwenye koo la chakula. Acid reflux inapokuja inapanda kwenye koo la chakula, huwa wakati mwingine inachubua na kutengeneza michubuko au vidonda na kuacha hali ya kuwasha au kuungua kwa koo. Unaweza ukapata kansa ya koo kama hutoweza kutibu changamoto hii bila kwa kufuata utaratibu wa matibabu ulio sahihi. Lakini pia mazoea ya sauti kupita kiasi au mazoezi, mtu anaimba kupita kiasi, anaimba analazimisha koo lake liimbe kupita kiwango. Pia hii inaweza kuja kukuletea changamoto. Lakini pia ukosefu wa vyakula ambavyo vinaenda kuongeza lishe muhimu katika afya yako, mfano vyakula ambavyo tunasema vyakula kama vyenye hivi vyakula matunda au mboga mboga ambavyo vinaenda kuongeza virutubishi. Acha kula vitu vya kukaanga sana au mafuta ya kukaanga, mafuta. Kama ni mtu ambaye una shida ya acid reflux, huwa vinachochea sana tumboni asidi na kupanda juu na hivi vinywaji. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye una changamoto hiyo, kumbuka tu kwamba changamoto hizi zinaweza kutibika. Afya yako ni muhimu sana kuliko moyo, kama moyo wako ambavyo unaulinda. Hebu linda afya yako lako kabla hujapata dalili ambazo ni mbaya za kukuletea shida.